MFALME Zumaridi.
Sema amina tena mwana mfalme. Hapa tu, yani hapa ninakufunulia tu kwamba mfalme Zumaridi jinsi alivyotabiriwa kwamba mimi sijazuka. Ufunuo 12 kuanzia 1 mpaka mstari wa 5. Sikiliza kwa makini. Soma na mfalme akubariki sana.
Amina. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa mfalme.
Soma kwa msaada wa mfalme Zumaridi na wala sio mwingine.
Amen. Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Na ishara kuu ilionekana katika ufalme.
na mwanamke aliyevikwa jua na mwezi,
Ishara ilionekana mbinguni. Huu ni ufunuo. Huyu ni Yohana anapewa ujumbe. Ishara kuu ilionekana katika ufalme, ili kanisa halijazuka, na ndio maana ina matukio makubwa kama haya. Sikiliza hapa sasa. Ishara kuu ilionekana katika ufalme, mwanamke aliyevikwa jua,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
na mwanamke huyo kaukanyaga mwezi katika miguu yake. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na miguuni amekanyaga mwezi,
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
na kwenye kichwa ana taji ya nyota 12. Achia hapo, anza moja hapo, niende na kufafanulia upate kuelewa.
Amen.
Okay.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni. Sema amina bwana mfalme. Ilionekana ishara mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, mwanamke aliyevikwa jua, ishara ilionekana katika ufalme. Na mwanamke huyo ana taji la nyota ya taji 12 kwenye kichwa chake. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo mwanamke ni nini sasa? Kibinadamu Zumaridi ni mwanamke, si ndio? Lakini hapa imeongelewa kiroho zaidi. Maana ya mwanamke ni nini? Maana ya mwanamke ni kanisa. Kanisa la Mungu. Na ishara ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua. Maana ya jua, maana ya mwanamke katika roho ni kanisa. Mungu Baba anasema yeye ni bwana harusi, kanisa ni bibi harusi. Kwa kanisa hili halijazuka. Kanisa hili linaanzia mbinguni. Ishara ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevaa jua. Jua ni Mungu, mwanamke ni kanisa. Ina maana kanisa limeanzia katika ufalme, kanisa ambalo linaongozwa na Mungu. Jua ni Mungu, mwanamke ni kanisa. Kwa kanisa lenye Mungu ndani, ishara yake ilionekana tu katika ufalme kabla halijashuka chini katika dunia hii. Sema amina bwana mfalme. Soma msomaji.
Amen. Mwanamke aliyevika jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Mwezi kakanyaga mwezi, miguu yake yule mwanamke amekanyaga mwezi. Nimekuambia mwanamke anayezungumziwa ni kanisa la Mungu. Miguu inayozungumziwa ni mamlaka ya Mungu ndani ya kanisa hilo. Jua inayozungumziwa, kanisa inakuwa inaongozwa na Mungu Baba, maana Mungu ni jua la haki. Umeelewa eh? Sema amina kanisa pale. Sema amina pale kanisa. Soma msomaji, Mungu akubariki sana.
Amen. Na juu ya kichwa chake taji ya nyota 10.
Juu ya kichwa cha huyo mwanamke, juu ya kichwa cha huyo mwanamke nyota yenye taji 12 juu ya kichwa. Sema amina bwana mfalme. Amebeba nyota yenye taji 12. Nyota 12 ina maana ni watumishi. Nyota, maana ya nyota ni watumishi wa Mungu ndani ya kanisa hilo. Kanisa hilo linakuwa lina watumishi waliosimama katika misingi ya mitume na manabii. Ndani ya mwanamke, ndani ya kanisa amekanyaga mwezi. Mwanamke huyo kakanyaga mwezi. Mwezi kila siku naambia, mwezi unaangaza, unaangaza usiku. Mwezi unaangaza usiku na unaakisi mwanga kutoka kwa jua. Jua ni Mungu. Sema amina bwana mfalme. Jua ni Mungu. Mwanga wa mwezi, mwezi unaakisi mwanga kutoka wapi? Kwa jua, lakini usiku. Sawa na Mwezi unatembea usiku, mwezi hautembei mchana. Watu wote wasiokuwa na Mungu ndani wa kweli hawako gizani. Kale ka mwezi ni kale ka kusema kwamba Yesu amenituma, hako ndio ka mwezi. Wajifanya kwamba na Mungu, lakini Mungu wa kweli yao hayumo ndani yao, kuna mwezi. Kwa hiyo mwanamke anakuja sasa, ile mamlaka, amevaa jua, amevaa upinde wa mvua, amevaa kila kitu, anakuja anakanyaga kupitia ile mamlaka yake mwezi, anayakanyaga mafundisho ambayo sio ya kweli na kuwafungua wanadamu fahamu zao na kuwapa ukweli wa Mungu ndani yao. Sema amina, Bwana mfalme tunaenda. Ehe, soma.
Naye alikuwa ana mimba.
Mwanamke huyo alikuwa na mimba. Huyo Yohana anaona sasa amelala usingizini na ujumbe wa kanisa litakalokuja duniani. Kalala, anaonyeshwa maono. Anapewa ishara ya kanisa litakalokuja kutawala dunia. Huyo mwanamke akamuona na mimba. Maana ya mimba ni karama ndani ya kanisa. Maana ya mimba ni karama. Miguu nimekuambia ni mamlaka ndani ya kanisa. Mamlaka ya Mungu Baba iliyoko ndani ya kanisa hilo. Jua ni Mungu mwenyewe ndani ya kanisa hilo. Mwenyewe mtumishi wa Baba. Jua ni Mungu mwenyewe analitawala kanisa hilo. Miguu ni mamlaka ndani ya kanisa hilo. Mwezi ni mafundisho ya giza yasiyokuwa na kweli. Lile kanisa linakanyaga mwezi, linayakanyaga mafundisho na kuyakrasi yatoke ndani ya fahamu za watu, wapandiwe utumishi, wapandiwe karama, unabii na utume na kila kitu, wakaiupe kweli dunia. Sema amen.
Amen.
Endelea.
Akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Akilia na hali ya uchungu, anataka kuzaa. Maana ya kulia ni ile kuhubiri kwa uchungu. Anahubiri kwa uchungu kuwafungua wanadamu. Hapa analia, anataka watu watoe wawe na karama, watu wapate karama, wapate utume, wapate walimu, wapate uinjilisti, wapate karama mbalimbali, wakachunga mataifa. Akilia kwa uchungu, hali anataka kujifungua. Kulia ni ile unapokuhubiri kwa uchungu, acha dhambi, karama yako itende kazi, kaa rohoni, Mungu akuinue, tuliza fahamu, acha mambo yasiyopendeza Mungu. Naongea kwa uchungu, hapo nalia, nataka uzae wewe, karama yako ionekane kwa wanadamu, wanadamu akapone kupitia karama yako. Sema amina, Bwana mfalme. Malizia.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka mkubwa, joka jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba.
Ehe. Ehe. Akaona Yohana anaonyeshwa katika ulimwengu wa roho, akaona ishara nyingine katika ufalme, anaonyeshwa kwamba angalia, kanisa hilo litakapoinuliwa, shetani atainuka kulizimisha joka. Akaonyeshwa joka kubwa lenye vichwa saba, akaonyeshwa na joka ni shetani, akaonyeshwa kwamba baada ya kanisa hilo kuinuka na kuinuliwa duniani, shetani atainuka ndani ya wanadamu, atatamani kulizimisha kanisa hilo, atakaa ndani ya wachungaji waongo, atakaa ndani ya wachungaji waongo wasiokuwa na kweli, atang'ania kulizima kanisa langu. Joka kubwa lenye vichwa saba. Na maana kuanzia kwa Adamu shetani alikuwepo akamlamba Adamu. Akaja kwa Ibrahimu, shetani akawepo kipindi cha Ibrahim. Shetani akamyumbisha Ibrahim. Kila hapo ni joka la saba. Akaja kwa Nuhu akamsumbua Nuhu joka kupitia kizazi cha Nuhu, akamsumbua Nuhu. Wanadamu akawa mwelewi Nuhu, shetani akayumbisha fahamu za wanadamu kizazi cha Nuhu. Pia akaingia Mungu kwa Daudi, shetani joka kubwa la nne likaingia tena kwa Daudi kumfuatilia, kutaka kuyumbisha watumishi. Kwa Yesu joka tena akatawala tena kwa Yesu Kristo, akaingia ndani ya Mafarisayo kutaka kumzimisha Masihi aliyetabiriwa. Joka hilo shetani, kila kizazi anainuka na mambo yake, anakaa ndani ya wanadamu kupinga Mungu, kila kizazi. Kwa hiyo joka Mungu alijua shetani atainukia vizazi vyangu, na ndio maana akampa Yohana. Yohana akampa maono, angalia huyo joka kubwa, tazama, na kuonyesha kama kuna mwanamke atakaye anayeinuka nyuma kila kitu, na ambaye ni kanisa, na pia kuna shetani joka kubwa atakayesimama kutaka kuzimisha agano Ndio hao hapa. Kizazi cha Yesu waliinuka, wakamsulubu Yesu, wakamuua, wakampiga kwa maneno, wakamsumbua mara kwenye mavikao yao, mara tutaki hili jina Nazareti, mara hili jina tutaki uite Mungu, tangu lini wewe mwanadamu kaitwa Mungu? Wewe ni shetani Beelzebuli, wewe ni mzinzi, wewe ni mlevi, unakaa na wazinzi. Mengi aliambiwa na waliokuwa wanamsumbua sio wanadamu, bali ni joka kubwa lililokuwa limekaa ndani ya wanadamu likamsumbua Masihi ambaye ni Kristo Yesu.
Amen.
Uko hapo? Umeelewa? Umenielewa mwanangu? Hayo ndio mafunuo ya mfalme ambaye anasumbua wanadamu. Wanasema wanadamu hivi, anabadilisha maandiko. Kama anabadilisha maandiko, jua lishuke, mwanamke alibebe. Sinabadilisha, lishuke jua, mwanamke alibebe, tuone kama tunaweza kubeba jua mwanamke. Tuone sasa, jua likishuka kidogo tu dunia nzima tunaisha. Likishuka kidogo tu, kidogo, sentimita kidogo, tunakufa, tunakaushwa. Sasa wewe maandiko, mwanamke aliyebeba jua, kama nabadilisha maandiko, mwanamke atokee na bebe jua. Hii ni mafumbo. Maana ya mwanamke ni kanisa. Maana ya jua amelibeba ni Mungu ndani ya kanisa. Maana ya nyota 12 ni watumishi wanaosimama katika misingi ya mitume na manabii ndani ya kanisa. Maana ya mimba ni karama ndani ya kanisa. Maana ya uchungu kutaka kuzaa ni jinsi gani kiongozi anaposimama kwa uchungu kukemea dhambi ili karama za Mungu zizaliwe ndani ya kanisa. Mimi nimesomea mbinguni. Elimu yangu nimesomea mbinguni, mimi sijasomea kwa wanadamu. Elimu yangu imetoka juu, na ndio maana mafundisho tofauti na waliosomea kwa wanadamu. Sema ibada, haleluya. Shetani ana mapembe, vichwa 10, mapembe, anajitaa kuharibu kazi ya Mungu. Yangu haiharibiki, yangu inasonga, maana imewekwa kwa mtu jasiri asiyeyumbishwa na jambo lolote. Inasonga mbele, inapasua mawimbi, kwa maana Mungu alinijua akanipa agano nitangaze mwaka uliokubalika, nihubiri habari njema watoto watumishi wa Mungu, nifungue waliofungwa, niwaache huru walioonewa. Malizia ukakae.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni.
Sasa huyo joka kubwa kameinua mkia wake mpaka mbinguni, akazikokota nyota za mbinguni, nyota akaziangusha chini. Maana yake nini, mwana mfalme? Hapo ina maana zile hiyo joka nimekuambia ni shetani ndani ya wanadamu, shetani ndani ya viongozi wa dini wanaojisema na Mungu, kumbe wana shetani, wana Illuminati, wana Freemasoni, wana kwa waganga, wana kwa wachawi, na ni wazinzi wa kupindukia. Hizo nyota zilizokokotwa na nyota na dawa ya mkia, maana ya mkia, mkia unakalia Yesu aliinua kilema. Anatafuta kilema, anainua kwa kumpanga, kwa uongo, kwa kumpatia pesa, alafu anasema kwamba huyu ni kilema ametembea. Kwa jina la Yesu moja, kwa jina la Yesu mbili, kwa jina la Yesu ameinuka kilema. Hata udanganya wanadamu wa Tanzania. Huo ni mkia. Watu wanaaminishwa mkia, wanakaa chini kwenye mkia, nyota zinaangushwa. Imeandikwa hapa. Hii Mungu alielewa, ndio maana akampa Yohana, Yohana akaandika. Haya yanakuja yapo. Nyota ni watu waliojaa ndani ya makanisa, na sehemu ambayo yupo panakuwa hapana kweli, bali kuna mkia wa nyoka unadanganya watu. Watu wanatulia, wanatoa sadaka, wanatoa magari yao, wanatoa kadi za benki, kila kitu wanatoa, kumbe pale kuna joka mkubwa. Maandiko yameandikwa, yameandikwa hapa. Si mimi nisemayo. Si mnataka niseme hapa? Si mnataka hapa? Sasa vumilieni. Ashiki Biblia nimeshika sasa, vumilia. Kisha ubadilike. Sema amen. Joka kubwa. Kisha nikaona joka kubwa likiinua mkia wake, likikokota nyota za mbinguni na kuziangusha. Wewe unafikiri kwamba ni nyoka gani huyo ambaye anaweza kainua mkia kutoka ardhini mpaka huko juu akaangusha nyota za mbinguni zikaanguka chini? Hivi inawezekana hiyo? Mafumbo. Hii ni fumbo. Nyota ni wana wa Mungu. Kama nyinyi wote ni wana wa Mungu, mnakalishwa na mkia. Musa alipiga fimbo, piga wewe. Musa alipiga akamaliza. Alitenda kazi Musa na Mungu akamaliza. Yoshua alisimamisha jua, simamisha na wewe cha kwako. Joshua alisimamisha akamaliza. Alifanya ishara yeye na Mungu akamaliza. Na wewe fanya za kwako, zako wewe na Mungu, kama umetumwa na Mungu kweli. Daudi alipiga jua Goliati, fanya ya kwako. Hizi ni historia. Tunataka vitu live kama sisi tulivyo live. Tunataka vitu live. Fanya vyako. Vitu vya kuangalizia havina uhalisia, si ndio? Vitu vya kuangalizia havina uhalisia. Shetani yote afanyayo anaangalizia kwa Mungu, lakini yake ni feki, yeye hayana uhalisia. Tunataka mambo yenye uhalisia, si yaliyopita. Yaliyopita hayatusaidii, yamepita. Sisi tupo tunataka matendo yanayoonekana live, photo for party. Ndivyo ilivyo. Joka likainua mkia wake, likakusanya nyota, likaziweka, likaziangusha, likazipeleka kuzimu, likazipeleka kuzimu. Nyota ni wanadamu, ni watu kama wewe. Joka ni mtumishi asiyekuwa na Mungu wa kweli ndani yake. Anakuwa na tabia za uzinzi, anakuwa na tabia za kwenda kwa waganga, au anakuwa amejiunga katika mitandao ya kishetani, au anafanya au ni jambazi ndani yake, halafu anavaa koti ya utumishi huku ana majanga ya kishetani, halafu anakanisa mamilioni ya watu akisema Yesu anaweza, wakati ndani yake ana uovu. Wanaomwamini hao ndio nyota ambao wamekokotwa na mkia wa nyoka, wanashushwa kuzimu. Imeandikwa hii hapa. Nayo matendo yapo na tunayaona. Watu wanakwenda kuombewa, wanaomba mapenzi. Mganga anaomba mapenzi kwa mtu anayetaka mtoto, na wewe mtumishi, mtu anakuja na kwamba niombee nipate mtoto, au niombee nipate mume mwema, au niombee ndoa yangu iwe na amani. Unamwambia nataka maombi haya niyaingize kupitia Roho Mtakatifu. Unamwambia nataka nikuingizie mtoto, nataka niponye ndoa yako, na mtu anakubali, anataka ndoa yake ipone, anakubali, anafanya kitendo hicho na mchungaji, na mtatubu tu. Nasema nitawakamua mpaka mtatubu, mpaka mauchafu ya watoke. Mungu ameamua hapa, mna mwanadamu anayesema ya Mungu. Hilo ndio joka sasa limeketisha maelfu maelfu na maelfu ya wanadamu wanaamini kwamba ni Mungu, kumbe ni joka kuu. Malizia na Mungu akubariki sana.
Amen. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto
Sasa
Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo.
Wa kiume chunga mataifa, fimbo ya chuma. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Na joka huyo, nisikilize kwa makini. Na joka huyo na mwanamke huyo aliyekuwa na mimba akafanyaje? Hebu malizia hapo, anzia hapo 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 kwa mwanamke.
Nianzie kuna mwanamke. Amina. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa,
Na joka ule akasimama mbele ya mwanamke aliye tayari kuzaa,
ili azaapo amle mtoto wake.
ili anapozaa tu mtoto aliwe. Mwanamke, nimekuambia ni kanisa, kwamba karama zinapotaka kuzaliwa ndani ya kanisa, shetani anainuka, anaanza kuleta mawenge kutaka kuzimisha karama. Sasa kuna wengine ambao wanasema ya kwamba liwalo na liwe mpaka kieleweke, siwezi nikamwacha Zumaridi mpaka kieleweke, karama yangu haianguki mpaka kieleweke. Hawaanguki. Hao ndio wanaozaliwa. Anazaliwa mtoto wa kiume, sio mtoto wa kiume kibinadamu, never. Anazaliwa mtu ambaye amesimama kiume, yuko tayari kupambana na jambo lolote, karama yake isonge mbele, akayachunge mataifa kupitia fimbo aliyopewa.
Amen.
Sema amina. Makaya tusha baba.
Amen.
Kwamba joka anasimama anasubirizia mtoto azaliwe, anapanua mdomo wake kusudi mtoto ammeze, na yule mwanamke anazaa mtoto wa kiume, na yule mwanamke mtoto yule anakabidhiwa fimbo ya chuma. Na fimbo hiyo anayokabidhiwa fimbo ya chuma anakwenda kuyachunga mataifa. Umeona? Sawa na mtu ambaye ana karama, kwamba karama inazaliwa, anapata majaribu na majaribu, haanguki. Anapewa majaribu na shetani, majaribu na majaribu, shetani anamsimamishia, iwe ni ya ndoa, iwe ni ya kazi, iwe ni ya nini, yule mtu anasema siangushi karama yangu hapa, nasonga mbele, anasisianguki. Matokeo yake unakabidhiwa fimbo, mwanangu, umeshinda, hujatetereka, hujaniacha, unakwenda kuchunga mataifa. Sema amina, mwana mfalme Ismaili. Umeelewa mwana mfalme Ismaili? Kanisa sasa ndio hilo ambalo ndio hili hapa sasa lililokabiliwa miaka 2000 na kitu iliyopita, ndio hili sasa. Karama hazizaliwi ndani. Usitikisike kwa lolote, mpaka ukabidhiwe fimbo ya chuma ukachunge mataifa. Usibabaike, tafuna kwa ujasiri, songa mbele. Sema amena. Hakuna kuyumbishwa na jambo lolote lolote, iwe ndoa, iwe kazi, iwe nini, simama imara. Mungu atakupigania, atakuvusha katika janga hilo ambalo limekukumba, atakutoa, atakufanya kuwa mtumishi bora. Utakuwa mtumishi wa kiume, utakabidhiwa fimbo ya chuma ukayachunga mataifa. Mwanadamu asipopata kweli ya Mungu ni vigumu kupata uhuru kutoka kwa Mungu. Sema amina, mwana mfalme. Sema tena amina, mwana mfalme Zumaridi. Mbarikiwe na mfalme Zumaridi.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.